Leo ni siku ya furaha. Leo ni siku ya furaha. Fungua Biblia yako, kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5. Nina dakika chache sana. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 18. Nitakutangulia kusoma. Biblia inasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Paulo anaandika anasema, hakikisha katika maisha yako una neno la shukrani. Umepata baya, usiwalaumu wanadamu, mwambie Mungu asante. Umeingia usiku, mwambie Baba asante kwa sababu ya usiku. Ninajua kuna asubuhi inakuja. Umekosa kazi, mwambie Mungu asante kwa sababu nimekosa kazi leo, lakini kesho unanipa kazi. Umekosa mtoto, mwambie Mungu asante kwa sababu umenipa mume na mtoto naye utanipa. Paulo anasema shukuru katika kila jambo. Hajasema shukuruni katika mema tu. Hajasema shukuruni katika mabaya tu. Hajasema shukuru ukiwa una afya tu. Hajasema shukuru ukiwa mdhaifu tu. Ila katika kila kinachotokea kwenye maisha yako, ulimi wako ujae neno asante. Paulo anajua siri. Unaposema asante katika kila jambo linalokuja kwenye maisha yako, unaiactivate mbingu ikupe majibu ambayo Mungu anataka yakufikie. Paulo anajua hii principle Yesu aliitumia. Alipokuwa yupo katika uhitaji, hakumlaumu baba yake. Alipokuwa katika uhitaji, hakumlaumu mtu. Alimpa baba sifa. Alimpa baba shukrani. Akasema mapenzi yako yatimie. Haijalishi nini ninachokipitia sasa. Kuna muda akamuuliza baba yake, Baba, ikiwezekana niepushe na hiki kikombe. Alafu baba akakaa kimya. Alafu akasema, Baba, mapenzi yako yatimie. Kwa sababu baba hamwazii mwana mabaya. Anasema, je, mliomba mkate nikawapa jiwe? Mliomba samaki nikawapa nyoka? Kama wana wa ulimwengu wanaweza kuwafanyia watoto wao, how about mimi baba yenu juu ya watoto wangu? Ndio maana chochote ambacho unakipitia, tanguliza neno asante. Reality Dodoma, hata hapa alipotufikisha Baba, tunasema Baba asante. Ingawa tunakaa katika joto, lakini mwakani hatutakaa katika joto. Ingawa tuna tenti dogo, lakini mwakani tuna tenti kubwa. Kila hatua kwetu tunasema Baba asante. Na leo tumemwambia Baba hatuna neno lingine. Hatuombi, hatufanyi chochote. Tumekuja na maneno ya asante mbele zako. Kama kwa mwaka mmoja Baba umetufanyia hivi, tunaamini Baba kwa mwakani hatutakuwa hivi. Kwa mwaka unaofuata hatutakuwa hivi. Tulikuwa hatuna timu. Nilikuwa nasikiza ripoti ya dada Neema. Tulikuwa hatuna waimbaji, tulikuwa hatuna ushers, tulikuwa hatuna media, tulikuwa hatuna watu. Wametoka wapi hawa? Ni kwa sababu vinywa vyetu vimejaa neno asante. Na ni maombi yangu, kadiri ambavyo kanisa linasema asante leo, na wewe ukiondoka una neno la asante. Haijalishi unalala chini, mwambie Baba asante kwa sababu umenipa chumba kina godoro. Haijalishi unatembea kwa miguu, mwambie Baba asante kwa sababu umenipa nauli ya gari. Haijalishi uko mazingira gani, kinywa chako kijae neno. Ninasikia injili mpaka kwenye mifupa. Leo tuko 200. Ninataka nikwambie, watch us. Tuangalie mwakani. Tuangalie mwakani. Tuangalie mwakani. Hey, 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 hey. Ha! Ah! Tuangalie mwakani. Ninajua kuna watu wanakupimia.
Waambie niangalie mwakani. Ninajua kuna watu wanakuangalia. Waambie niangalie mwakani. Hawajui neema unayotembea nayo. Tunatembea neema juu ya neema. Tunasogea viwango juu ya viwango. Tunatembea utukufu juu ya utukufu. Kwa sababu kama baba alivyo ndivyo wana tulivyo. Kama baba alivyo ndivyo Reality Dodoma tulivyo. Usiangalie jana yangu, usiangalie leo yangu, tamani kuisikia kesho yangu. Jana yangu inasema mimi nilikuwa mgonjwa. Jana yangu inasema nilikuwa natokwa damu miaka 12, lakini kesho yangu mimi ni mzima. Jana yangu inaniambia nilikuwa na kansa. Jana yangu inaniambia nilikuwa masikini, lakini kesho yangu inawaziwa mema. Inawaziwa mema. Kesho yako imewaziwa mema. Kesho yako ina utoshelevu. Kesho yako imejaa. Kesho yako imeshiba. Paulo anawaambia Wathesalonike, shukuruni kwa kila jambo. Hata sasa hivi mnapopitia, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Wamekuloga, mwambie Baba, wananiloga lakini hawajaweza kuniua. Baba, ninakushukuru. Wanakuchezea usiku, amka mwambie Baba, wananichezea lakini nashukuru kwa sababu nimejua wanajua thamani ambayo iko ndani yangu. Baba, ni muda wako wa kudhihirisha ukuu wako. Baba, ni muda wako wa kudhihirisha ukuu wako. Baba, mwakani majira kama haya. Sikiliza, malaika alipoenda kwa Sara hakumwambia leo. Alikuwa anajua kesho ya Sara. Jana ya Sara ni tasa wa miaka 25. Jana ya Sara ni mgumba. Jana ya Sara wanamcheka. Jana ya Sara Hajiri anacheza mbele yake, Ishmaeli anacheza mbele yake. Malaika anamtokea, anaona vyote. Alafu anamwambia Sara, usiangalie ya leo, usiangalie ya jana, tamani kesho yako. Kuna Isaka kesho yako. Majira kama haya kuna Isaka anazaliwa, na mimi nakutabiria majira kama haya tukirudi kumshukuru Mungu, utakuwa na Isaka wako, utakuwa na Isaka wako, utampakata Isaka wako, utaenda na Isaka wako. Ninaona mtu anaendesha gari hapa. Ninaona mtu anaendesha gari hapa. Ninaona mtu anaendesha gari hapa. Ninaona mtu amejenga hapa. Ninaona mtu anamiliki kiwanja hapa. Ninaona mtu amepandishwa cheo hapa. Ninaona mtu anamiliki hapa. Kwa sababu leo tumezaliwa upya. Leo kuna mng'ao mpya. Leo tunaenda kwa upya. Ninaona shift, shift. Hebu mshike mwenzako, mwambie shift, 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 shift. Mwambie mara 10. Shift, shift, shift. Declare, declare. Ikawe kwenye maisha yako. Ikawe kwenye maisha yako. Ikawe kwenye maisha yako. Sehemu nyingine anasema kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 15. Naenda kumaliza. Naenda kumaliza. Anointing tunatembea nayo. Hey. Kuna level Mungu ametuingiza. Kuna kwenye ulimwengu wa roho kuna namna tumeingia kwa sababu tumekuja na neno la shukrani leo. Ukishika sadaka yako usiishike kizembezembe, ishike huku na declare kwamba leo nimeingia hatua nyingine, leo nimepelekwa hatua nyingine, kwa sababu tunasogea. Wakorinto wa pili 4 anasema mstari wa 15, kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu. Sema ni kwa ajili yangu. Sema kwa maana mambo yote ni kwa ajili yangu. Nyamaza. Anaendelea. Anasema ili neema hiyo ikiongezwa sana Kwa hao walio wengi shukrani izidishwe na Mungu atukuzwe. Pale tulisema shukuruni kwa kila jambo. Anaendelea anasema yako mabaya pia, lakini anaendelea anasema hivi, wewe hayo pia yalikuwa kwa ajili yako, ila kitu kimoja unachotakiwa kukifanya ni kuitafuta neema. Ni kuitafuta neema. Palipo na neema kuna mema. Sema palipo na neema kuna mema. Paulo anawaambia hivi, hata kama limekuja lolote, mshukuru Mungu. Na kadiri unavyomzidisha kumshukuru Mungu, Mungu anaizidisha neema yake. Na Mungu akizidisha neema yake, mambo yako mabaya yanabadilika na kuwa jambo jema kwenye maisha yako. Anachosema, ongeza shukrani katika kinywa chako. Ongeza kumshukuru Mungu katika kinywa chako, kwa sababu kadiri unavyoongeza kumshukuru Mungu, kuna jambo jema linatokea, kwa sababu njia pekee ya kuivuta neema ni kumshukuru Mungu. Unapoongeza kumwambia Baba asante, asante, hata huyo mume amenipiga kofi moja lakini hajanipiga matatu. Unaposema asante Baba, na mume hakikisha ukiomba mume anasikia. Baba asante, amenifinya lakini hajanifinya sana, kanifinya kidogo, asikie. Anaposikia yeye, Mungu anasikia. Anasema hujakimbia nyumba, ila umenishukuru katikati ya kupigwa. Unaposhukuru, neema inamwangukia huyo baba au huyo mama. Kuna wamama wanafinya. Kuna wamama wanafinya. Sijasema mke wangu, ila kuna wamama wanafinya. Unaposhukuru, Mungu ana kawaida kuongeza neema kwenye kitu unachokipitia. Na neema ikiongezeka, mema yanakuja kwako. Mema yanaongezeka kwangu. Ni mwaka huu tunaoingia hatua ya pili, mwaka wa pili, neema ya Bwana ikaongezeke kwenye maisha yako. Neema ya Bwana ikaongezeke kwenye maisha yako. Uwe una moyo wa shukrani, uwe una neno la shukrani. Ukirudi kamshukuru bosi wako, mwambie bosi asante hata kwa kunipa kazi. Utaona mwakani kitu atakachokifanya. Ukirudi nenda kwa majirani zako washukuru. Ukirudi nenda kwa baba yako mshukuru. Neno la shukrani liwe kubwa kuliko neno la kulaani kwenye maisha yako. Kwangu mimi ni ushuhuda. I'm telling you. Leo tuna nguzo zimesimama. Tuna jengo la watu 1000 linakamilika. Oh Baba, asante. Asante. Kuna watu wana watu hata 10,000 lakini hawajaweza kujenga jengo la Mungu. Kuna watu wana kila kitu lakini hawana sehemu ya kusalia. Sisi tuna kidogo na tunatoka jasho lakini hatujalalamika mbele za Mungu. Tumemwambia Baba tutakaa mpaka pale utakapomaliza kusema na sisi, kwa sababu tunaamini ingawa tuna feni 4, jengo letu litakuwa lina AC ndani. Ni neno la shukrani mbele za Baba. Baba asante. Na dakika ngapi? Nipende dakika 5 tu. Namaliza. Ukisoma kwenye Luka mlango wa 17, kuna wakoma 10. Yesu alikuwa anapita katikati ya Samaria na Galilaya. Alipokuwa anapita akasikia sauti za watu wanamwambia, Yesu uturehemu. Hawa ni wakoma, walikuwa mbali na Yesu. Yesu hakuwasogelea, lakini sauti zao Yesu alizisikia. Inawezekana unadhani Mungu yuko mbali na wewe. Ninataka nikwambie kweli, Mungu yuko mbinguni, lakini Mungu yuko karibu, yuko karibu mbali na unavyodhani. Sauti yako Mungu anaisikia. Haijalishi unapaza sauti sehemu gani. Haijalishi unapaza sauti kwenye matatizo gani. Haijalishi unapaza sauti kwenye ugonjwa gani. Haijalishi unapaza sauti kwenye situation gani. Hawa wakoma hawakumkaribia Yesu kwa sababu wanakatazwa kwa sababu ya ugonjwa wao. Wakajua hatuwezi kumkaribia Yesu, ila sauti yetu hawezi Yesu akaziba masikio. Katika vitu ambavyo Mungu hawezi kuacha ni kuisikia sauti ya mtoto wake. Haijalishi una ukoma wa umasikini, haijalishi una ukoma wa ugonjwa, haijalishi una ukoma wa kukataliwa, sauti yako asubuhi ya leo ukipaza, Yesu anaisikia.
Hawa watu wakajua principle moja tu. Mtatuzuia physically lakini spiritually hamwezi kutuzuia. Unaweza ukauzuia muujiza wangu physically lakini muujiza wangu spiritually hauwezi kuzuia. Unaweza ukanizuia nisikutane na rais kimwili lakini kiroho nakutana naye. Unaweza ukamzuia mchumba wangu nisimuone mwaka huu lakini leo nitaonana naye spiritually. Unaweza ukalizuia gari langu leo lakini spiritually mimi naendesha Benz. Unaweza ukaizuia nyumba yangu leo lakini spiritually mimi nakaa kwenye gorofa. Unaweza ukakizuia kiwanja changu leo lakini spiritually mimi ni tajiri wa viwanja. Unaweza ukanizuia mtoto leo lakini spiritually mimi nina mapacha. Declare it. Declare it. Spiritually declare it. It happens. Inatokea. Inatokea. Ni principle ya kiroho. Imani ni kuwa ya mambo bayana yasiyo. We walk into the faith. Tunatembea na imani. Tunatembea na imani. Sio imani tunaifuata. Mimi ni imani. Mimi ni imani. Ndani yangu nina imani. Yesu akawaambia hivi, siwaponyi wala sisemi chochote, ila nendeni mkajionyeshe kwa kuhani. Nendeni mkajionyeshe kwa kuhani. Wale wenye ukoma hawakusema mbona hujatuwekea mkono Yesu? Mbona hujaja kunigusa Yesu? Mbona Bartimayo ulimgusa macho? Mbona yule mwenye damu alikugusa pindo? Huu ni muujiza. Mbona hujasema kwa jina la Yesu? Mbona hujasema chochote? Umetuambia tuende kwa nani? Kwa kuhani. Tunapitaje pitaje tufike kwa kuhani? Yesu akasema ukitaka uponyaji fatisha nililolisema. Muujiza utatokeaje? Wewe fatisha. Unaniamini mimi? Amini neno langu. Ninasema hivi, tembea, ingia mjini, nenda nyumbani kwa kuhani, kajionyeshe. Biblia inasema wote 10 wakatoka wakashikana, wakajitia moyo, wakaambia lakini kuna yule askari pale getini atatupiga. Wakasema achana naye. Nilikuwa najiuliza waliwezaje kupenya kwa watu wasiwajue hawa ni wakoma? Kumbe wakati Mungu analiachilia neno, sio kazi yako kutengeneza mazingira, ni kazi ya Baba kukutengenezea mazingira. Wewe amini anachokisema. Akisema mwakani utamiliki gari, usianze kujiuliza sina leseni, sijui kuendesha gari, sina fedha. Wewe amini gari mwakani linakuja. Na mimi natabiri kwa neno la leo, yeyote anahitaji gari mwakani akaliendeshe gari. Yeyote anahitaji nyumba akajenge nyumba. Yeyote anahitaji viwanja akamiliki viwanja. Yeyote anahitaji ndoa akapate mume, akapate mke. Yeyote ambaye yuko hapa anahitaji mtoto, pokea huyo mtoto kwa jina la Yesu. Usijiulize itatokeaje tokeaje, sio la kwako. Aliyelitoa neno atalithibitisha neno. Na mimi ninalitoa neno kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila uhitaji wako ukaupate kwa jina la Yesu. Biblia inasema walipoanza kunyanyuka, walipofika kwa kuhani, wanajiangalia, hakuna mtu mwenye ukoma. Wanajiuliza ukoma umeenda wapi? Sio swala la kujua ukoma umeenda wapi. Kuna neno liliachiliwa ndilo ambalo lilikuwa linaondoa ukoma. Na mimi kuna neno limeachiliwa ndio linaondoa umasikini wako, ndio linaondoa ugonjwa wako, ndio linaondoa kukaa kwenye nyumba za kupanga kwako, ndio linaondoa kwa nini hauna mtoto, ndio linaondoa kwa nini hauna ndoa. Kuna neno la kusema nenda ukafanikiwe. Hey! Ala sataya. Tumekuja kushukuru. Ninapenda mstari unaofuata. Walipokwenda wote, ukisoma mistari ya chini, akaja mmoja akamrudia Yesu. Alipomrudia Yesu, Yesu akamuuliza, wako wapi wale tisa? Je, hawakutakaswa? Hawakutakaswa? Soma mstari wa 19 kule, 18 na 19 kwenye hiyo Luka 17. Anasema wako wapi wale tisa, wale kenda? Je, hawakutakaswa 10? 9 wako wapi? Yule mmoja alisema, nimekuja na neno la shukrani. Baba, nimekuja kusema asante, umenitakasa. Baba, ninajua haikuwa kwa uweza wangu wala sio madaktari.
Wala sio kuhani, wala sio yoyote, ila neno lako lilinitakasa. Na mimi nimeshindwa kukaa kimya, nimerudi kukwambia Yesu, asante kwa muujiza uliofanya. Ni kweli 9 wengine walitakaswa, lakini kuna jambo ambalo huyu mmoja alilipata. Tunaweza tukasoma wote. Na mimi nifungue Luka 17 mstari wa 19. Tunamaliza nao. Tusome wote mstari wa 19. 1 2 3. Ehe. Rudia tena. Ehe. Wote walitakaswa, lakini sio wote waliokolewa. Wote walitakaswa, lakini sio wote waliokolewa. Mungu anapokupa kitu kimoja, kuna cha pili anacho, anasubiria neno lako la asante. Mungu akikupa mume, amekupa mume hatua ya kwanza, lakini kuna watoto. Unaporudi ukamwambia Mungu asante kwa sababu ya ndoa, kuna watoto atakupa. Unaporudi ukamwambia Mungu asante kwa ajili ya watoto, kuna ulinzi wa watoto wasome mpaka chuo kikuu anauachilia kwako. Unaporudi unamwambia Mungu asante kwa sababu watoto wangu wamesoma mpaka chuo kikuu, kuna neno la kupata kazi kwa watoto wako analiachia. Kila hatua unaposema asante, kuna hatua nyingine zaidi anakuongeza. Usiporudi na neno la asante, kuna vingine vilivyo sirini kwa Mungu hawezi kukuachia. Leo tuna neno moja tu, Baba asante kwa hiki tulichokuwa nacho. Alishukuru kwa kutakaswa ukoma, Mungu akampa uzima. Minzi wengine wametakaswa lakini hawana uzima. Baada ya muda ukoma unaweza ukarudi tena. Alafu yule mmoja hana ukoma, watamuuliza mbona na sisi tulikuwa kama wewe? Mbona sisi tulitakaswa kama wewe? Mbona sisi ukoma umerudi, wewe kwako hujarudi? Ni kwa sababu kuna neno la uzima hawakuwa nalo, mmoja alikuwa nalo. Na amelipataje? Ni kwa sababu alimrudia Yesu akamwambia nini? Asante. Asante. Baba, na sisi leo kwa kidogo ulichotupa, kwa kidogo ulichotupa, kwa kidogo ambacho umetufanyia, tuna neno la asante, kwa sababu tunajua tukimaliza kusema asante, kuna vikubwa vinatokea. Kuna vikubwa vinatokea. Kuna vikubwa vinatokea kwako. Kuna vikubwa vinatokea kwa mume wako. Kuna vikubwa vinatokea kwa mke wako. Kuna vikubwa vinatokea kwa watoto wako. Kuna vikubwa vinatokea kwenye familia yako. Kuna vikubwa vinatokea kwenye kazi yako. Kuna vikubwa vinatokea kwenye biashara yako. Kuna vikubwa vinatokea kwenye afya yako, kwa sababu una neno la asante siku ya leo. Hebu simama na sadaka yako. Zote mbili, ile bahasha nyeupe na ile bahasha nyingine ya kawaida. Hey, shata. Hakikisha sadaka yako leo unaweka kwenye bahasha. Kama unanyosha mkono. Asha, kuna watu hawana bahasha huko. Nyosha tu mkono. Upewe bahasha nyeupe. Weka sadaka yako ya asante kwa kile ambacho Mungu amefanya. Amini, kuna kingine Mungu anafanya. Weka sadaka yako ya asante. Weka sadaka yako asante. Weka sadaka yako ya asante. Na mimi naomba bahasha nyeupe. Tusimame wote, hakikisha umesimama. Nyosha hiyo bahasha yako. Ni mkuu sana Mungu, Paza sauti yako.
Ni mkuu wewe Mungu unaishi. Yesu, mkono wako una nguvu sana.
Hey!
Wewe Mungu wangu unaishi. Yesu wangu, mkono wako ni mkuu sana. Wa Mungu unaishi.
Hebu panua kinywa chako, anza kumshukuru Mungu kwa maneno yako. Hebu anza kumshukuru Mungu kwa maneno yako. Anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa letu. Anza kumshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya madhabahu hii. Mwambie Baba, mwambie Baba, asante umenipa sehemu ya kusalia. Mwambie Baba, asante kwa sababu nafsi na roho yangu ina utulivu. Nimepata sehemu ya kusali, nimepata sehemu ya kukuabudu. Sifukuzwi wala sidaiwi chochote. Umenipa bure sehemu ya kusalia. Umenipa watumishi wako, umenipa wazee, umenipa kamati, umenipa jengo, umenipa vyombo, umenipa praise team, umenipa media, umetupa nafasi kwa ajili ya watoto wetu. Baba, ninakushukuru kwa mwaka mmoja huu umetuzidisha, kwa mwaka mmoja huu umetuzidisha. Na Baba unasema tanua hema lako, tanua hema lako, kwa sababu kuna vingi vinakuja, kwa sababu kuna wengi wanakuja, kwa sababu kuna wengi wataikimbilia hii nyumba. Baba, tunasema asante, umetuwezesha, umetutoa kwa Farao, umetutoa utumwani, umetutoa kuhangaika kwenye mahoteli, umetutoa sehemu ambazo zilikuwa hazifai. Tunaweza kukuabudu masaa 24, siku 30, siku 30, siku 365 kwa mwaka. Hatuzuiliwi na chochote, hakuna anayetuzuia, hakuna anayetufukuza, kwa sababu Baba umetupa heshima, na sisi tuna madhabahu, na sisi tuna sehemu ya kumlilia Mungu, na sisi kuna sehemu ya kusujudu, na sisi kuna sehemu ya kuimba, na sisi kuna sehemu ya kukutukuza. Baba, asante kwa ajili ya hii madhabahu. Baba, asante kwa ajili ya hii madhabahu. Yehova, tunasema asante. Umetuzidisha, umetuongeza, umetuongeza. Tumeona matendo yako katika mwaka. Tumeona Baba ukitushindia. Tunaona Baba ukituvukisha. Baba, asante kwa kila mmoja. Hebu mshukuru Mungu kwa kile alichokufanyia. Mshukuru Mungu kwa kile ambacho unacho. Mwambie Baba asante kwa sababu ya huyu mume. Asante kwa sababu ya huyu mke. Asante kwa sababu ya watoto. Hebu mshukuru Mungu kwa kile ambacho unacho. Baba, asante kwa familia ulionipa. Asante kwa watoto ambao umenipa. Asante kwa utumishi ulionipa. Hebu mshukuru Mungu kwa hiyo kazi. Haijalishi inakulipa kidogo kiasi gani. Wewe mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Baba, asante kwa hiyo ofisi. Baba, asante kwa hiyo ofisi ulionipa. Mwaka huu Baba umenitendea makubwa, na ninaamini mwaka unaofuata utatenda makubwa. Hebu mshukuru Mungu hata kama una mchumba una ndoa. Hebu mshukuru Mungu. Hebu mshukuru Mungu kwa kile ulichokuwa nacho. Alalalabea ela mandala mandele mendia. Baba asante, Baba asante. Asante kwa ajili ya watu unaowafungua. Asante kwa watu wanaokoka. Asante kwa watu unaowaweka huru. Ala mandele mendila mandila mandila mandia. Ele besheterebeketia. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wako. Wazazi wako wa kimwili na kiroho. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili yao. Baba asante kwa ajili ya Mr. and Mrs. Kiogo kule walipo. Baba asante. Asante kwa ajili ya afya zao. Asante kwa kazi zao. Asante kwa shughuli zao. Asante kwa ajili ya baba yangu Sunbella Kyando. Asante kwa ajili yake. Baba mlinde, Baba muongeze, Baba mpe zaidi, mafuta yako yamwagike juu yake, awe na upako zaidi, neema yake izidi, Ongezeke. Baba, asante, asante, asante. Wewe ndiye unayemtoa mtu kutoka mavumbini, unamtoa mtu kutoka jaa na kumketisha na wakuu. Ni wewe Baba, ni wewe Baba unayemchukua mtu kutoka mazizini na kumfanya kuwa mfalme. Unamchukua aliyedharauliwa na kumweka kuwa kiongozi. Ni wewe unayewachukua watu sehemu ambayo hawathaminiki na kuwapa thamani. Ni wewe Baba, na ukaniambia asubuhi ya leo, tamka hili neno juu yao, watembee na hii nguvu kwenye maisha yao, watabirie juu yao, waambie wanaketishwa na wakuu. Kwenye mwaka unaofuata wanaketishwa na wakuu. Kwenye mwaka unaofuata wanakwenda kubadilishwa, wanakwenda kubadilishiwa nafasi. Kuna vazi linaondoka juu yao na kuna vazi jipya wanalivaa. Waambie walichopitia mwaka uliopita sicho ambacho watapitia mwaka unaofuata. Walilala njaa mwaka jana, hawatalala njaa mwaka huu. Walilia mwaka jana, waambie kuna kicheko kinakuja. Waambie yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwangu mimi yanawezekana. Wao waamini, waamini muujiza. Yeyote aliyetembea na ugonjwa, tabiria hiyo mifupa, na mimi natabiria huo ugonjwa ukawe mzima, ukawe mzima, ukawe mzima. Chochote kilichokufa kikafufuke sasa. Baba, asante, asante kwa moyo huu. Baba, asante kwa vile ambavyo vinaenda kutokea. Baba, tunarudisha shukrani na tumeshika sadaka kama alama ya kitu kikubwa ambacho umekifanya. Baba, ukakipokee. Baba, ukakipokee. Ukiwa katika hali hiyo ya maombi, njoo iweke hii sadaka madhabahuni, usiweke kwenye vyombo. Iweke madhabahuni hivyo hivyo. Hakuna utaratibu, wewe njoo iweke. Ukiwa katika maombi usiweke, viache. Waweke madhabahuni, waweke madhabahuni. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante Baba kwa kutupa nafasi ya kuja mbele zako na kushukuru. Baba, umeweka alama kwenye maisha yetu, na tunaamini kuna makubwa yanaenda kutokea katika hili kanisa. Tunaamini kuna makubwa yanaenda kutokea katika hili kanisa. Tunaamini huu ni mwanzo Baba wa kanisa kubwa linaloenda kujengwa hapa Dodoma. Huu ni mwanzo tu wa watu wengi kukutafuta katika roho na kweli. Baba, hatutaleta michezo katika hii madhabahu yako. Hatuta compromise neno lako. Tutaiongea neno lako lililo kweli, neno ambalo halijagoshiwa. Baba, tuwezeshe tusimame katika kweli yako, tusimame katika misingi yako. Tusiendeshwe na chochote, tusiendeshwe na chochote, chochote kisituendeshe. Na hizi sadaka zikatukumbushe kwamba tulisema hili neno, tutatembea katika kweli ya Mungu, tutatembea katika nguvu za kweli za Mungu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen.